Kaka kwema?
Kwema kabisa bro.
Uko vizuri?
Nina furaha iliyo kisiri yani.
Bwana uko na furaha?
Sana, nina furaha iliyo kisiri yani.
Ndio.
Nina furaha iliyo kisiri.
Yanga ikifanya vibaya unanikimbiaga wewe?
Hapana, sikukimbii. Hata interview yako ya mwisho mimi na wewe nilitema madini vizuri. Nilikwambia kabisa kuna vitu nilikuwa sijavielewa, lakini niliongea vizuri. Na sisi mashabiki wa Yanga ni tofauti na mashabiki wa Simba. Sisi kwenye nyeupe nyeupe, kwenye nyeusi nyeusi. Na ndio maana unaona viongozi wetu tukiwaleta pressure wanatuelewa, wanatengeneza timu. Sasa hii timu ya mwaka huu hii, hii timu ya mwaka huu hii. Alafu sasa hapo waambie kabisa watani kwamba mwakani tena, lakini wasije saulishe, hatujamaliza.
Bana, mimi nilishtuka nilipoona kikosi chenu kumuona Okello yuko nje. Nikasema hawa Yanga mbona kama wamepania sana. Kwa nini wanaanza? Kwa sababu kama mlificha silaha zenu hivi.
Sio kuficha tu silaha. Kikosi kinatengenezwa, kikitengenezwa kinatengenezeka. Mwaka jana tulikuwa tuna sabu. Unaona kabisa mwaka jana tulikuwa tuna sabu. Unaona kabisa ni kwamba akiumia mchezaji, kocha ana struggle kumuingiza na huyo anayeingizwa hata afiti kwenye ile nafasi. Ndio maana unaona mwaka jana mpaka tunamaliza ligi tulikuwa tunasuasua. Ila mwaka huu tumetengeneza ligi. Okello alikuwa mzuri mwaka jana, ila mwaka huu Okello kwa kina Kangwanda, Albert Kangwanda. Bwana wewe. Ataanzia sabu na sio mchezaji mbaya. Ndio ili uone kwamba timu imepiga hatua. Mchezaji kama Okello amemaliza mwaka jana akiimbwa kama mchezaji bora. Sijui umeelewa? Ameimbwa sana kama mchezaji bora. Na sisi wana Yanga hatuna, yani mtu akikwambia Okello hajatusaidia mwaka jana, huyu hajui mpira. Of course kwenye ubingwa tuliochukua Okello ana mchango wake. Lakini sasa kwa sasa hivi Okello ni familia. Yeye mwenyewe anaona kuanzia benchi kitu cha kawaida.
Kutokana na hicho ambacho nakizungumza, Simba mwafunga mara mfululizo. Sasa hii inaeleza picha gani kwa upande wa kwako kama shabiki wa Yanga Afrika?
Ni jana lile mahojiano nilokuwa nimeanza mwanzo. Sisi mashabiki wa Yanga tuna akili. Sisi viongozi wetu wakosea tunawasema na wanafanya. Ila kwa wenzetu hatutaki wawe hivyo. Maana wakiwa hivyo tutatuondolea raha, tutapata mpinzani wa kweli. Lakini mbona kama sasa hivi tumeshawatibua. Kabla ya dabi walikuwa hawana akili ya dabi kabisa. Tuliwatibua na tulivyomchokonoa Selemani Mwalimu.
Ile mind game ile. Mmecheza mind game.
Sasa tumemind. Yaani unajua ukiwa kwa jicho la kishabiki la kishambenga la kutokujua huwezi ukauelewa uongozi wa Yanga. Lakini ukiwa unatumia akili unaweza ukaelewa. Yanga inasajili tu, lakini tunaangalia na mtani mwenzetu yukoje. Tunapoona kama kuna uwezo wa kumfitini mtani akatetereka, sisi tunaminya tu, tunatekenya.
Zungumza sasa sajili za mtani wako umeziona siku ya leo?
Sajili za Simba tuseme ukweli nimeziona, lakini ni za kawaida, kwa sababu hata ukiangalia kikosi ambacho kimefanya vizuri ni kile kile cha mwaka jana ambacho sisi tulikitilia shaka kidogo, tumeshakitengenezea dawa yake, umekiona bwana, sijui umeelewa. Lakini kwa sajili za msimu huu mpya huu, Simba bado waingie sokoni.
Hata Jabali
Waingie sokoni. Jabali huyo bwana kwa wajua mpira anakuambia anajua, lakini kakaa sehemu mbaya.
Yeye anajua lakini
kaka sehemu mbaya. Wewe umemwona mwenyewe amema kama punda. Uongo kweli? Mwandishi, uongo kweli?
Unataka kunitia kwenye zamu.
Uongo kweli? Sijui unaelewa.
Nimeona amecheza vizuri.
Ni mchezaji mzuri, sijakataa, lakini kakaa kwenye timu gani? Sijui umeelewa, kakaa kwenye timu gani? Tachi anampa nani pasi?
Teka Dumbia.
Baba, ni kipindi cha kwanza tu. Kwenye mbao ndefu. Hana shuti target hata hii, hana hatari aliyoifanya hata hii moja zaidi ya kuokoa.
Ukizungumza mtu wa kisoka sasa, unaweza kuwashauri nini watani zako wa jadi, kwa sababu dirisha bado halijafungwa?
Simba mimi nachoona wasisajili. Huu msimu sasa tushasema mwakani tena. Hii inaitwa kiroho mbaya sasa, sijui umeelewa. Huu muda sio kusajili, ni muda wa kumaliza matatizo ndani ya nyumba. Tujue Mangungu ni nani, tujue Magori ni nani, tujue Jayrutty ni nani. Hao watu watatu wakiweza kuzungumza kitu kimoja ndio wanaweza wakaitengeneza Simba.
Lakini unasikia namtaka Fei.
Fei bwana, unajua ukizungumzia mpira unakuta Yanga. Ukizungumzia watu wa mpira unakuta Yanga. Ukizungumzia watu wenye hela ya mpira, acha hela maonyesho, unakuta Yanga. Fei, labda nikwambie kitu kimoja.
Fei sisi tumeshamaliza. Unavyoona nakwambia hii, sikiliza, Fei sisi tumeshamaliza. Na sio kumaliza tu kidogo, tumemaliza pakubwa. Lakini Fei sisi tunapigwa vita na dunia kwa ajili ya Fei. Ina maana Yanga, viongozi wa Yanga ndio Simba, Fei angekuwa saini siku nyingi. Sisi tunapigwa vita na dunia, sijui unanielewa, kwa ajili ya Fei. Kuanzia familia inapeleka moto Fei asirudi Yanga. Kuanzia waandishi wa habari wenyewe. Waandishi wa habari wenyewe wote wanataka Fei asaini Simba ili wapate cha kuongea kidogo, kwa kuna chache tuseme kuna chachu, yani kwa kuna kutambiana nao waweze kupata habari, sijui umeelewa? Kwa sababu sasa tukimchukua Fei kuna nini tena?
Na nasikia anakuja, nasikia mshamalizana naye.
Sasa kaka, nikuulize, ligi zimeanza zijaanza?
Zimeanza hizo.
Ligi zimeanza zijaanza? Aziz Ki yuko wapi?
Yuko da.
Kavaa nguo gani? Kavaa nyeupe white, hataki uchafu.
Tumalize na zungumza za mashabiki wengine wa Young Africa ambao siku ya leo tayari mpo kwenye kilele cha furaha kweli kweli.
Kwa sisi mashabiki wa Yanga tunajulikana ni watu wa vibe na vibe tumelizoea. Hili vibe hatutaki liishe, liendelee kwamba viongozi wetu tumewaelewa. Na nataka tu niwaambie kwa kuwafikishia kwamba umoja wetu ndio umetusaidia tumefika hapa. Ina maana si mashabiki tungekuwa kama mashabiki wa Simba wazee wa Basha. Bwana wewe tungekuwa, lakini umoja wetu ndio umetufikisha hapa. Ndio maana hata ukiona mshabiki wote yule wa Yanga, hata influencer akitetereka ni yeye mwenyewe. Atajivuta huko, anajivutaje, anarudi tu kama kukaza shingo, na sisi tunampokea, lakini hawezi akapata support kwa sababu sisi hatuko hivyo.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana bwana.